Siku hizi show zinajaa. Asante Mola maana umenitoa far. Yeah, what's popping everyone? You already know it's your boy from Coast, DHILLY JNR, they call me Swiss Italian Boy. And today we are at Prawns Lake Restaurant with Kilifi News Online TV, so don't move.
Eh bwana, mambo vipi? Hii ni Kilifi News Online TV ambapo leo tuko na msanii upcoming from Kilifi County ambaye atakuwa tunamtambulisha rasmi, ana release album yake mpya mwaka huu 2020. Atatuambia anatoka wapi, anafanya muziki gani, jina lake kamili na majina yake ya stage. So mambo vipi bro?
Yeah. Mambo club brother.
So unatokea wapi, unafanya kazi gani,
Yo, mimi natokea Kilifi na mimi nafanya mziki.
unafanya muziki gani haswa?
Ya mimi nafanya trap na afro pop.
Unafanya trap na afro. Vipi muziki umeanza mwaka gani haswa?
Ya mimi mziki nimeanza 2015 ndo natoa ngoma yangu ya kwanza.
Kwa sasa hivi umefikisha album ngapi ama uko na ngoma ngapi?
Sasa niko na album mbili.
So album ambayo leo umepania kuachia kwa sasa hivi inaitwaje? Ni album ambayo ina contain nyimbo ngapi? Inaitwaje?
Yeah, so hiyo album niliamua tu kwa sababu ni Swiss Italian Boy, Swiss Italian Boy 2020, si ndio?
Yep.
Swiss Italian Boy 2020 iko na ngoma 9. Yeah, so zote ni ngoma, si ngoma ambazo zote nimefanya recent, zingine ni ngoma ambazo nilifanya kitambo lakini bado nilifanya video, so nimeziweka ndani ya album bado.
Yo, so kwa sasa hivi uko na video zote ziko na video katika album hapa ama tu ni video ziko na track, audio ama mchanganyiko?
So ngoma kama 6 hivi ndo zinakosa video, lakini hizo zingine zote ziko na video.
Yep. So mziki unafanya mziki kama kazi ama unafanya tu mziki kama fun?
So kwa sasa hii kuanzia 2020 nimeanza kufanya music commercial. Yeah, kuleta pesa, unaona?
Yeah. Apart from music, unafanya kazi nyingine gani ambayo inafadha unakimu hali ya maisha kwa sasa hivi?
Yeah, so ni corona tu, lakini nilikuwa naanzisha business, niko na boutique, yeah, iko kwa process naifungua, so nikifungua mtajua tu.
Yo, Dhilly, kama ulivyoniambia majina yako naitwa Dhilly. Dhilly ulimaanisha nini kujiita DHILLY JNR?
DHILLY JNR ndo stage name yangu. So nilijiita Dhilly kwa sababu mimi mwenyewe majina yangu kamili naitwa Fadhili, Gideon Fadhili David. So Dhilly ilikuja pale mamangu alikuwa anashota na nikiwa mdogo akiniita ananiita Dhi, aniti Fadhili, ananiita Dhilly. So hapo ndo nikapick Dhilly kama jina langu la usanii.
Vipi kumekuwa na tetesi kwamba labda umeiba jina kutoka kwa producer aliyokuwa producer wako Crack Sound anaitwa Dhilly Dhilly. Unasemaje kuhusu usemi kwamba labda DHILLY JNR umecopy name from Dhilly Dhilly ambaye ni producer wa Crack Sound Kilifi?
Yeah, tetesi, unajua watu wanaongea mambo mengi, lakini ya Dhilly JNR ni mimi peke yake, na yeye anaitwa FT Dhilly, unaona? Sio kama Dhilly, FT Dhilly.
Yeah.
FT.
Yeah, Dhilly, tukiwa umesema umeanza music from 2015. Vipi kwa sasa hivi una rekodi music yako katika studio gani?
Sasa nafanya kazi na Shirko Media iko Mombasa. Ya so yeye ndo ananitengenezea beats, ana record, tunasaidiana ideas. Yeah.
So kabla ujiunge na producer Shirko from Shirko Media Mombasa, hapo awali ulikuwa uko katika studio gani ambayo ulikuwa una record tracks zako ambazo ulishafanya mwanzoni?
Yeah, nilikuwa nafanya kazi Crack Sound, lakini pia nilikuwa kuna wakati naweza record tu studio nyingi. Kuna wakati nimefanya kazi kwa Pacho Nairobi. Unaona?
Kuna time tuliweza kuona labda ulikuwa unafanya kazi kwa Mostach, ndio studio hiyo hujaitaja katika swali la awali.
Yeah.
Vipi Mostach ilikuwaje mpaka ukatoka katika studio ile mwanzoni?
Yeah, kwa sababu wakati ule ndo nilikuwa bado mdogo, ndo nilikuwa najitafuta. Yeah, na Monstach ndo nilikuwa nataka kama akinionyesha njia. So baada hapo ndo nilijitoa, ndo nikaanza kurecord kwa studio zingine. So Monstach tuko sawa tu na kikazi tunafanya, yeye amenifanyia video zangu kadhaa. So nikiwa na kazi tunafanya, so si kama eti tuko ni kama ugomvi. No, tuko vizuri.
So na pengine ni kuna tracks zako kadhaa ambazo nimezisikiza kwamba ulikuwa unafanya kazi na Crack Sound. Vipi Crack Sound ulikuwa umesainiwa kama msanii ama ulikuwa unaenda tu kama msanii kawaida?
Yeah, Crack Sound kwanza ilikuwa tulikuwa tunafanya kazi, lakini sasa ikaja paka ya tukawa tunasaidiana, unaona? So tukaja tokea migogoro, ndo ikabidi sasa nimetoka Crack Sound, lakini yani kazi ilikuwa tunafanya kazi tu.
So migogoro hiyo pengine unaweza weka wazi, ni migogoro labda ulikosana na producer ama management pale ya studio mzima ya Crack Sound, ama ilikuwaje kwaje mpaka ukajitoa?
Yeah, ni hiyo kukosana kosana, unajua mtu aongee hiki, mtu hauna shuality ya kitu na unaongea tu, so yeah, ugomvi, si unajua ugomvi unatokea tu.
Yep.
Yeah, so mimi niko na nijitoe tu.
So kwa sasa hivi uko Shirko Media. Shirko Media pale umesainiwa kama msanii ama uko tu kama wasanii wengine?
Yeah, Shirko Media niko pale kikazi, lakini Shirko tunasaidiana na ya ananipa idea za vitu nafaa kufanya kimziki na vile mziki wangu nafaa kupeleka. Si kama sijasaini mkataba na Shirko.
So maybe ningekuuliza who is behind your music, yani labda pengine uko na management katika music yako ama pengine tu ni wewe mwenyewe unajisaidia ama unang'ang'ana kuchangachanga vinoti ili kuelekea studio.
Yeah, bado sijakuwa na mimi sina management, nafanya tu mwenyewe ni vile. Yeah, kuna marafiki ambao wananisaidia, lakini yeah, I just hustle my own bro.
So pengine katika marafiki zako ambao umezungumzia wanakusupport katika music, kumaanisha wanakulipia studio.
Vitu vidogo wananisaidia video. Yeah, vitu vidogo vidogo tu.
Hapo awali tumeweza kuona na mama fulani ambaye ni wa nchi ya kigeni. Vipi anaweza kuwa ndo baadhi ya wale marafiki ambao wanakusaidia katika music ama vipi, ama pengine ni mama fulani ambaye?
Yeah. Ni yeye pia ni kati yao marafiki ambao wananisaidia na wanataka ndoto zangu ziwe ukweli yani.
Yep, na pengine ningerudi kwako DHILLY, msanii wetu wa Kilifi News Online TV leo katika Talanta Mtaani. Vipi labda ni changamoto gani ambazo umezipitia kwa hizi miaka ambazo umeweza kutoka katika music?
Yeah, changamoto ziko nyingi, rejection, unaona. Watu wengine hawapendi kile unafanya, watu wengine yeah, atajifanya anapenda lakini bado wana hate. Yeah, pia pesa unaona, unafaa kuwa na pesa za kulipa studio, pesa za kujimaintain wewe kama msanii, pesa za kulipia video. So zote hizo yeah, ni challenges bro, lakini bado mwisho wa siku si unajua ukiwa na passion. Yeah, we put passion first, not excuses bro.
So kuna changamoto nishai kufanya ukakata tamaa kabisa mpaka labda ukafikiria labda pengine wacha niache na music, kitu kama hiyo?
Hakuna bro.
So wewe katika safari yako ya music wewe umeenda tu hivi hivi shwari shwari?
Yeah. Yeah, nimeenda hivyo na bado naenda bro.
Sasa pengine nikuulize swali kidogo la utani utani. Vipi kuna watu labda wanataka kujua DHILLY, pengine labda unajua lazima katika Kilifi News Online TV kuna warembo wanakutazama katika show hii yetu ya leo.
Yeah.
So labda unaweka wazi vipi kwamba labda umeoa au ama vipi vipi?
Ah, DHILLY hajaoa, DHILLY yupo single. DHILLY yupo single.
DHILLY ipo single. So kina dada, Kilifi News Online TV, kama unawish artist wetu wa leo, the upcoming artist from Kilifi County, tegea usikae mbali, baadaye atakuwa na drop namba zake za simu, unaweza mtafuta katika mtandao.
Yeah.
Na pengine kama ulivyosema leo una release album yako ambayo jina yake ni Swiss Italian Boy.
You already know. Swiss Italian Boy Music Album.
Vipi watu watatafuta music yako katika media kwa jina gani hasa?
Yeah, unaweza nitafuta Facebook, Instagram, YouTube, unaweza subscribe at DHILLY Junior anytime. So utapata music zangu hapo kwa YouTube, video zangu zote ziko hapo. Yeah, una like tu, una share, una comment.
Action. So tukirudi kwako msanii wetu wa leo Kilifi News Online TV, DHILLY Junior kutoka Kilifi County. Vipi kwa sasa hivi kuna hili janga ambalo limeshachipuka Kenya mzima kwamba kuna huu ugonjwa wa COVID-19. Wewe swala hili umelipokeleaje na changamoto zake zimekuwa affect vipi katika industry yako ya music?
Yeah, kusema kweli lime affect mimi kama msanii kwa sababu ukiangalia clubs zimefungwa, huwezi fanya show, unaona? Yeah, alafu pia watu wengi wanakufa. So unajua watu wale wale ndo mashabiki bado.
Yep.
So for real imeni affect sana na yeah, bado tunapambana tu kumaliza hilo janga bro.
Yep, na kwa sasa hivi labda ukipata nafasi ya kuongea na serikali, ni ombi gani ambalo utapatia utaliweka wazi katika serikali kwamba unaomba labda ingetokea hivi, unafaa kufanya hivi kwa sababu ya wasanii wa Kenya?
Yeah, so kwa sababu wasanii wa Kenya bana, kwa sababu unajua si kila mtu hali yake iko vizuri, unaona? So kama kuna vile labda wangekuwa na yani wanaweza promote ma artist, unaona, wakawatolea tu kitu kiasi kiasi, ingekuwa poa pia.
So leo DHILLY Junior umeweza kuwa Kilifi News Online TV ameweza kutembelea maskani zako hizi katika kaunti ya Kilifi.
Yeah.
Vipi, una lipi la kuambia Kilifi News Online TV kwa sasa hivi?
Yeah. Kwa sasa hii mimi napenda sana kwa big up Kilifi News Online TV kwa sababu ya tukiangalia huku hakuna bro watu kama unaona. Yeah, just keep up the same spirit. Yeah, and you're gonna go far. Yeah.
Thank you. Huyo ameweza kuwa msanii wetu wa leo DHILLY Junior.
Shout out to Swiss Italian Boy team. Yeah, Team DHILLY Junior, all of you, we are together. So continue listening to my music.